Nam, hujambo mpenzi mtazamaji, Jumamosi ya leo siku ya pili mwezi Machi mwaka 2024, popote pale ulipo, karibu nikujuze na yale ambayo yanagonga vichwa vya habari alasiri ya leo. Mimi Kesho Mathuva. Msukumo wa serikali wa kuweka shughuli zake zote kwenye kidijitali unaweza kugonga ukuta kutokana na mgao mdogo wa bajeti kwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali. Imeibuka kuwa wizara hiyo ina nakisi ya bajeti ya shilingi bilioni 8, hatua ambayo imeathiri uwekaji wa miundo msingi ya kidijitali na ujenzi wa vituo vya dijitali katika maeneo bunge yote. Licha ya changamoto hizo, serikali imetenga shilingi bilioni 2 ambazo zitatumika kwa ujenzi wa vituo vya ubora ikiwa ni sehemu ya kuweka huduma zake kwenye dijitali.
It is us here sitting with the ministry, departments and agencies to think through whether one, we are living beyond our means, or two, whether we can focus the monies that are available so that they can work on projects that will be seen to completion, so that we do not have pending bills or white elephant projects that are started and never completed.
It's not hampering, but it affects the achievement levels because the digitization program is on. You know what? If you gave us money, if the people of Kenya gave us money or Parliament gave us money, and there was available money for them to give us, we would complete this project tomorrow. So when we talk about deficit, it's not a criminal thing. We're just saying that if we had enough money, what we would do in 2 years, we would do it in 1 year. And so we exploit ways. Is there money that we can move from one end to another to achieve this objective? Because the driver, the engine for this economy is the digital platform.
Na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewataka viongozi wa Lamu kuhakikisha